Siku zinazidi kwenda kwa kasi sana. Mara ya kwanza unamsikia Zari ilikuwa ni mwaka gani na ulikuwa una umri gani? Kwa sababu unakumbuka mimi mara ya kwanza kumsikia Zari ilikuwa ni mwaka 2016. Kuna picha mbalimbali ambazo Diamond Platnumz aliposti na Zari, walikuwa kama darajani hivi moja kwa moja. Kuna maneno mbalimbali ambayo yalisambaa sana Instagram siku ile, watu wengi wakasema kwamba Diamond Platnumz ameonekana na msanii kutoka Uganda, hivyo watu wengi tukahisi kwamba huenda Zari na Diamond Platnumz lengo lao ilikuwa ni kufanya wimbo, lakini kwa bahati mbaya hadi leo hatujawahi kusikia wimbo ambao Diamond Platnumz na Zari wamefanya. Of course, mara ya kwanza tulihisi kuna project ambayo ipo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari, lakini kwa bahati nzuri sasa mpaka leo hii kuna project mbili ambazo wametoa, na project ya kwanza ilikuwa ni Tifa na sasa hivi kuna Nillan. Ni jambo jema sana kwa sababu historia yao ilianza mbali na sasa hivi ni zaidi ya miaka 7 tangu tumfahamu Zari pamoja na Diamond Platnumz, na wamebahatika kupata watoto wazuri kabisa. Hivyo ndiyo historia ndogo tu ambayo tulimfahamu Zari the Boss Lady. Hapo chini niambie ilikuwaje kipindi ambacho unamjua Zari the Boss Lady, ulimpenda au ulimchukia? Kwa sababu kipindi kile kuna maneno mbalimbali ambayo Zari alikutana nayo kipindi anaingia tu Instagram, akakutana na peji za udaku mbalimbali, wakaanza kumchushia maneno kila kukicha. Sasa ili uamini kwamba siku zinazidi kwenda kwa kasi sana. Of course kipindi kile ambacho Zari amejulikana rasmi kabisa kwa Watanzania, alikuwa bado sura yake ilikuwa fresh, alikuwa mtoto mbichi, alikuwa very beautiful. Lakini kwa sasa hivi Zari utajua kabisa kwamba kweli sasa hivi Zari amekuwa ni mtu mzima. Zari akikaa na Diamond Platnumz sasa hivi kuna kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba umri wao haupo sawa. Kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana kutambua kwamba Diamond Platnumz na Zari wamezidiana umri, kwa sababu wote walikuwa fresh, wote walikuwa ni vijana kiumri. Diamond Platnumz kipindi kile alikuwa na 20 na Zari alikuwa kwenye 30 na hivyo inasemekana kwamba walipishana zaidi ya miaka 10. Sasa leo hii kuna video moja ambayo Zari ameposti kupitia Instagram akielezea namna ambavyo hapendi mashabiki na watu wa karibu kabisa ambavyo wanampangia nini cha kufanya, nini cha kusema na vitu kama hivyo. Zari alivyoonekana kwenye hii video, watu wakasema kuna mabadiliko ambayo wameyatambua kutoka kwenye sura ya Zari the Boss Lady. Zari wa 2016 ni tofauti kabisa na Zari wa 2022. Watu wanasema kwamba Zari sasa hivi ubibi unamkaribia. Zari sasa hivi ni mtu mzima, na hata uso wake ukiuona kabisa unaona Zari kwamba ni mtu mzima na ni mama kabisa wa makamo. Sasa hivi Zari kiumri ana umri wa miaka 42 kama sikosei au 41, lakini muonekano wake ndio hivyo kama ambavyo unaona hapa, na marembo na vipodozi ambavyo anatumia huenda ndivyo ambavyo vinapelekea au vinafanya aweze kuzeeka mapema. Tazama kwa makini kabisa hii picha, tazama kwa makini kabisa hii video, ni tofauti kabisa na Zari yule wa kipindi cha 2016. Kipindi kile alikuwa bado sura mbichi, alikuwa ni mtoto mzuri kabisa, lakini kutokana na vipodozi vya hapa na pale huenda vimefanya Zari aweze kubadilika kwa haraka sana. Watu wanasema huyu Zari si Zari wa 2016, mbona sasa hivi anaonekana kidogo kama umri umeenda sana. Hapo chini niambie unamwonaje Zari kupitia hii video ambayo ameposti leo, video ambayo imeleta gumzo kubwa sana. Watu wameanza kuongea maneno ya hapa na pale kuhusiana na muonekano wa Zari wa sasa hivi na kusema kwamba sasa hivi kidogo anaonekana umri umekwenda. Mimi nampenda sana Zari, ni timu Zari, na sijafurahia maneno ambayo nimesikia kuhusiana na Zari, lakini ndo hivyo, itabidi tu nikuletee na wewe hapa uchangie. Unahisi watu ni wivu tu kwa kusema kwamba sasa hivi Zari amezeeka, au unahisi kuna nini kingine cha ziada? Hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Asante sana na nikutakie siku njema. Have a good